Nimalizie kwa kupatia hii kitu inasema hivi. Sasa unapataje kibali?
Amen.
Hivyo vibali vyote vitano unavipataje? Vinakujaje? Vinakujaje kwenye maisha yako? Vibali vyote vitano ndio namalizia hivyo. Vibali hivyo vitano vyote ambavyo nimevifundisha hapa vinakuja kwako baada ya kufanya mambo yafuatayo. Baada ya kufanya mambo machache yafuatayo yatakufanya wewe uwe na hivyo vibali vyote vitano. Ninaomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Nimekufundisha vibali vitano. Sasa nakufundisha namna gani unaweza ukavipata hivyo vibali vitano. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Inua macho yako juu. Tusome 1, 2, 3 kwa sauti, twende.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ehe. Ehe. Ehe, 7.
Kama ukitenda vyema utopata kibali, usipotenda vyema dhambi hiko inakutokea mlangoni.
Ehe. Kama ukitenda vyema hutopata kibali. Vibali vyote vitano vinakuja kwa mtu ambaye anatenda vyema.
Amen. Oh, hallelujah.
Vibali vyote vitano vinakuja kwa mtu ambaye anatenda vyema.
Oh yes.
Kama ni kazi unafanya vyema, maombi unaomba vyema, ibada unahudhuria vyema, unasaidia watu vizuri. Anayetenda mema ndiye anayepata kibali. Hujawahi kujua hii siri. Na wengi wa mnaomba, naita kibali, naita kibali, naita kibali, naita kibali, kibali kinivae. Nataka nikwambie, kama haufanyi vyema katika mambo yote, hautopata kibali.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Biblia inasema, Daniel anasema, naye Daniel akapata sifa kuliko maliwali wote, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sababu ya kupata sifa ni ile roho ya ubora, maanake alikuwa anatenda vyema.
Amen. Oh yes. Amen. Hallelujah.
Kama ukitenda vyema hutopata kibali. Kwa hiyo kibali kinakuja kwa mtu yoyote ambaye anatenda vyema. Ukiajiriwa, fanya kazi yako vizuri. Ukipewa kibarua, fanya kibarua chako vizuri. Ukipata mahusiano mchumba, mpende mchumba wako kwa kumaanisha. Ukiingia kwenye ndoa, dumu kwenye ndoa yako kumaanisha. Anasema utapata kibali. Anasema lakini kinyume cha kibali ni dhambi isiyoepukika.
Oh yes.
Kinyume cha kibali ni dhambi isiyoepukika. Anasema usipofanya vyema, manake umeshafukuza kibali, dhambi iko mlangoni inakuotea. Kwa hiyo ukiona mtu anakosea kosea mara nyingi sana kwenye maisha, amepoteza nini? Kibali. Na sababu ya kupoteza kibali ni kutokutenda vyema. Kwa hiyo hata kwenye maombi kuna watu mmepoteza kibali kwa sababu hamuombi vyema. Mnaabudu makanisa mazuri lakini hamwabudu vyema. Ndio maana akasema hivi, anasema hivi, watakao niabudu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli, na Bwana awatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Leo nakwambia asilimia 99 watu hawaabudu katika roho na kweli. Wanaabudu ili wajulikane wanasali kanisa la mchungaji fulani, pastor fulani, nabii fulani, mtume fulani, nani fulani. Kanisa lake lina quality ya aina fulani, lina vitu vya aina fulani, lina waimbaji wakubwa wa aina fulani. Haendi kuabudu katika roho na kweli, anaenda kuabudu ili kuwatambulisha watu duniani kwamba mimi nasali kanisa la kijanja, nasali kanisa la kisasa, nasali kanisa la mtumishi fulani. Utasikia mchungaji wangu mimi ni wa kisasa, anavaa hata vipensi. Mchungaji wangu ni wa kisasa, anachora tattoo. Hawaabudu katika roho na kweli. Wameacha ibada katika roho na kweli kwa sababu ya usasa, kwa sababu ya mambo ya kisasa. Biblia inasema na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Oh yes.
Mungu anataka watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa? Sema haleluya.
Hallelujah.
Watu wanasali makanisa ili waoneshe kwa watu. Ndio maana kuna watu leo imefika mahali asipoonekana kwenye picha anawauliza kameramani, inawezekanaje usijaonekana kwenye picha?
Inawezekanaje sijaonekana? Inawezekanaje sijaonekana? Nitaposti nini? Unakuta mtu anapenda awe anaabudu hivi, apigwe picha aende akaposti kwamba alikuwa kanisa la mchungaji fulani. Kuna mwingine anamsogelea mchungaji ili akipigwa picha na mchungaji atokee. Amepigwa picha na mchungaji Tony Kapola, amepigwa picha na mchungaji Bulldozer Mwamposa, anafikiri huko ndo kwenda mbinguni. Nataka niwaambie, Jehanamu ni ukweli. Jehanamu ni halisi, ipo. Ipo. Unaweza ukapiga picha na wachungaji tunawajua wewe na bado usione mbingu.
Oh yes. True.
Jehanamu ipo. Jehanamu ipo. Watu wameacha sasa hivi kuabudu katika roho na kweli. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu katika roho na kweli. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vyema hutopata kibali. Ukipata nafasi yoyote ya kufanya kitu mwanangu, fanya kana kwamba hautakuja kupata nafasi tena.
Amen.
Ukipata nafasi ya kuomba, omba kama hautakuja kuomba tena. Ukipata nafasi hata kushuhudia mtu neno, shuhudia kana kwamba hautakuja kupata chance hiyo tena.
Oh yes. Oh yes.
Ukipata nafasi, Mungu amekuamini, amekupa kabiashara, penda biashara yako, penda ofisi yako, penda unachokifanya, kizingatie sana, kiombee sana.
Amen. Amen. Amen.
Manake ukitenda vyema, hako kaduka kadogo ukitenda vyema, hako kabiashara kadogo ukitenda vyema, utapata kibali, utapata mafanikio, utapata kuinuka. Unanielewa? Sema yes.
Yes.
Watu wanaopata kibali ni watu wanaofanya vyema, wanaofanya yanayostahili, wale ambao hawavunji sheria za nchi, wale ambao hawakiuki ile miko ambayo Mungu ameiweka, yani taratibu na sheria na taratibu ambazo Mungu ameziweka, kanuni za kimungu. Wale wasiokiuka zile kanuni za kimungu ni watu ambao wanapata kibali. Unasema unataka kibali na wakati ndani yako umejaza masengenyo, moyo wa chuki, moyo wa hila, moyo wa fitina, moyo wa husuda. Unatamani mtu aanguke, apotee, unatamani mtu atoke kwenye dira, na unasema utapata kibali. Nataka nikwambie, huwezi kuwa na kibali mbele za watu wala mbele za Mungu.
True.
Lazima unyoshe moyo wako.
Oh yes.
Biblia inasema hivi, wale waliopondeka moyo, anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona nani?
Amen. Amen. Mungu.
Huwezi kumuona Mungu na moyo wa aina hiyo.
Oh yes.
Huwezi kumuona Mungu.
Oh yes.
Lazima urekebishe hali ya moyo wako ili uweze kumuona Mungu akikuvisha kibali, akikuhudumia, akikuita mwanangu.
Amen. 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 Amen.
Ni kweli tunaweza tukajiita ni watoto wa Mungu, lakini Mungu hatuiti watoto wake.
Oh yes. Oh yes.
Sisi tunajiita ni watoto wa Mungu, lakini Mungu yeye mwenyewe hatuiti sisi watoto wake kwa sababu ya hali mbaya ya mioyo yetu.
True. Oh yes. True.
Fika mahali walokole wasalimiani, fika mahali walokole waongei, fika mahali walokole yani hapana, yani wana heri ambao hawajaokoka.
True.
Hii ni hali ya hatari sana kwenye mwili wa Kristo.
True.
Hali ya hatari.
Mungu atusaidie.
Mungu awasaidie sana.
Amen.
Sasa Mungu aachilie neema kubwa.
Amen.
Mungu aachilie neema kubwa.
Amen.
Aiponye mioyo.
Amen.
Aponye mioyo.
Amen.
Aponye majeraha ya moyo.
Amen.
Aponye kidonda cha moyo.
Amen.
Aponye huo uadui.
Amen.
Aondoe uadui katikati yenu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amina kwa sauti.
Amen.
Jambo la pili, ufanye nini ili upate kibali? Fanya mambo yanayostahili mbele za Mungu na watu.
Amen.